Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumeanza jana surati Tur na tukasimama katika viapo vitano hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baytil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur. Inna 'adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi' yawma tamuru as-samaa'u mawra wa tasiru al-jibalu sayra fawailun yawma'idhin lilmukaththibin alladhina hum fi khawdhin yal'abun. Viapo vitano hivi tumevieleza jana inshallah. Watur, na hapa kwa milima huwa ambao alisemeza Musa ndani yake, na hii dalili katika kila kiapo kuonesha adhamatu shay, uadhimu na ukubwa au umuhimu wa jambo alilotumia Mwenyezi Mungu katika kiapo, kwa sababu kiapo hakiji ila kwa jambo lilokuwa muhimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama anatuzindua kwamba hili jabali, huu mlima huu wa Tur ni mlima mtukufu ambao maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalishuka kwa kuzungumza na Musa alayhi salam wakati wa kumpa utume. Wa kitabin mastur, na tukaelezea kitabu kilichoandikwa kila anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala andikwe, na tukaelezea huenda ikawa hii kwenda hii, yani kwa Lauhul Mahfudh au Qur'an au kitabu vya amali za watu wote, viumbe vyote, au vitabu kutubu samawia vyote, Taurat wa Injil wa Qur'an wa Zabur na vinginevyo. Tumeeleza hivi rai za mufassirin ni nyingi, na kitabu hichi nasema fi raqim manshur, kilichoandikwa katika karatasi ya ngozi iliyo safi na kikakunjuliwa kisomwe. Alafu tukataja kiapo cha tatu, wal baitil ma'mur, na anaapa Mwenyezi Mungu kwa hiyo nyumba ambayo inaoamirishwa na kuzuriwa daiman. Tukasema baadhi ya mufassirini wamekwenda kwenye Baitullah al-Haram al-Kaaba, nayo inazuriwa na mahujaji na mu'tamirin kwa mfululizo, au rai ilikuwa nzito zaidi ya tafsiri ya neno hili Bait Maamur ni nyumba iliyokuwekwa katika mbingu ya saba yenye kuzuriwa na malaika na kuja kuabudu 70,000 wakiingia kila siku hawarudi tena, kila wanapita tukia kuumbwa kwa nyumba hii Baitul Maamur. Wasaqf almarfu, na tukasema Mwenyezi Mungu anaapa kwa safu ambayo ni mbingu zilizonyanyuliwa, rafa as-samaa, amezinua Mwenyezi Mungu mbingu bighairi amadin, bila kuwa na nguzo zozote za kuzuia. Na wasamaa banainaha, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, biaidin wa inna la musiun, tumejenga kwa nguvu zetu na tuko katika kuipanua. Kwa hivyo kiapo cha namna gani Mwenyezi Mungu alivyoinua mbingu yote juu yetu, na hii dalili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, bali ni dalili pia adhamatullah fi khalqi as-sama, ambayo ameinua bila ya kuwa na bighairi amadin tarawnaha, bila kuwa na nguzo ambayo mnaweza kuziona. Halafu tena tukaelezea kitu cha tano alichokitumia katika kiapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wal bahri almasjur, na anaapa kwa bahari yenye kuwaka moto. Na wengi walikwenda kwamba utaona katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi amesema wal bahri masjur, na kwa bahari zilizojazwa maji. Na kuna tafsiri nyingine maji yaliyokauka, kuna tafsiri nyingine maji yaliyochanganyika baina matamu na maji ya chumvi. Hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj, adhb furat saighun sharabuhu, maji yake matamu ya kunywa, wa hadha milhun, na chumvi chumvi, ujaj, hawezi kunywika. Na Mwenyezi Mungu na kote kunatoka lahman tariyan, nyama fresh tunakula, samaki, na hilyatan talbasunaha, Ni hilya mapambo ambayo tunavaa, lulu wal marjan. Yani kwa hivyo hizi dalili za, lakini hasa tafsiri iliyokuwa nzito hapa, walbahri almasjur, anaapa na bahari ambazo zenye kuwaka, zenye kutoa moto. Na inshallah katika tafsiri ishakuwa tayari, tafsiri ya jana tutapoitoa katika YouTube itakuwa pamoja na picha zake za kuonesha namna gani bahari katika muhitat, katika oceans kubwa kubwa, Pacific na Atlantic, katika bahari very deep seas, chini ya bahari namna gani magma inapokuja ikachemka, magesi haya yanavoripuka yakatoka yakaja juu, ukatoka moto unaona katika bahari. Na moto huu unapokuja, alafu ile magma lava yake inatoka baadaye ikaja ikakul, ikawa baridi, ikawa jiwe, volcanic rock ambayo inakuja kufanya mpaka ikawa visiwa katikati ya bahari kutokana na nini? Na volcano hii, volcanic islands, visiwa volcano viko tele, na kila baada ya muda hutoka. Na ziko picha tele katika YouTube. Mtu akiandika kama tulivyosema jana, akitaka akisema akiandika walbahri masjur, basi zitakuja watu wana science wanavyoelezea namna gani haya maji yanavyotoka na visiwa, uja mji uka maji, yani sehemu ya lowland ikainuka mpaka ikawa juu ya surface ya bahari, ukapatikana kisiwa. Au katika kuandika, wenye kupenda katika kizungu wakiandika birth of an island, birth of an island, kuzaliwa kwa kisiwa, utaziona pia picha zinakuja albahri masjur. Na hii dalili pia kwa sababu kule imetumika masjur sio kujazwa maji, bali kuwaka moto inapokuja katika sura za Inshiqaq na Infitar, idha shamsu watakwir, idha shamsu kuwirat wa idha albiharu sujirat, na siku ambayo bahari itapowaka moto. Kwa hivyo hiyo albahri masjur hivi sasa inawaka moto, na hii dalili kwamba usalama wetu kwamba katika ardhi ya bahari, fi qaati albihar, na mipasuko, mpasuko moja, hata picha zinaonyesha katika zilizotoka zilizopigwa katika satellite kwamba bahari ina mpasuko mmoja ambao ndo njia ya kupumua lava inapokuwa hii magma inapotaka kutoka, joto lake na expansion, mpanuko wake chini, basi upata njia lao likatoka katika mipasuko hii. Wal ardhi dhati sadah. Tafsiri za zamani na ni sahihi pia, Mwenyezi Mungu anaapa kwamba unapoingia ukame na ardhi ikapasuka pasuka. Hii ndio tafsiri iliyopokewa hasa miaka mingi, wal ardhi dhati sadah, na hiyo ni kweli, lakini pia haina maana kwamba kama bahari sababu ya hii ardhi, kurat al-ardhia, ardhi yetu yote kubakia salama mpaka hivi sasa haijatokezea mlipuko mkubwa, kwamba kuna mpasuko chini ya bahari ambao unapata kupenya penya lile joto, kwa sababu lile joto likifungika sana, linapokuja likaripuka, temperature ikipanda zaidi, unapotokea mpasuko mkubwa katika bahari, bali na ardhi yote itateketea. Labda siku aliyoiwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha zulzilat al-ardu zilzalaha, ya ayuha nasu taqu rabbakum min zalzalati saati shay'un adhim, hapo ndio itakuwa ndio tena moja kwa moja, wallahu a'lam. Lakini sisi siku zote tukiwa tutashikilia kukamata tafsiri za zamani tu bila kutizama wana science wanakwenda wapi, wanaeleza nini, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupa njia ya kwamba ilmu kila siku inazidisha, kila siku alama al-insana ma lam ya'lam, kila siku anajifunza jambo ambalo hajalikuwa halijui kabla. Na akasema kwamba watizameni hawa watagundua mambo utakuja kukuta katika Qur'ani tumshaelezea, sanurihim ayatina fil afaq, tutaonesha wao. Yani sisi tukatae kila wanachokisema, hatuwezi kukataa. Kwa hivyo aya zinakuwa zinafasiriwa vibaya wakati mwingine, hatukatai. Inaweza kuwa aya ina maana zaidi ya moja, kwa sababu mfano tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu anaposema katika yakhruju min baini sulbi wat-taraib, katika sura was-samai wat-tariq, yakhruju min baini sulbi wat-taraib, mtoto huyu anazaliwa min ma'in dafiq, ambayo yakhruju min baini sulbi, kutokana na uti wa mgongo sehemu ya chini, wat-taraib. Na wafasiri wa zamani wamesema baina sulbi imra'atin wa sulbi rajulin Maji yake yanatoka asli ya maji ya watu wawili, mwanamke na mwanamume. Mwanamume inakuwa baina sulbi rajulin, hizi tafsiri za Ibn Abbas nafikiri wasinani, wataraib, hizi mbavu, ndani ya mbavu sehemu hii asli ya maji ya mwanamke katika inakwenda katika eggs ovum. Haya maji yenyewe hasa yanatoka katika asli yake kutokana na chini ya mbavu hizi, taraibu mraa, tafsiri hii. Lakini sasa wafasiri katika kupiga anatomy ya mwanamke mwenye mimba na namna gani mtoto anavyokaa katika tumbo, mtoto anaonekana kichwa kinakuwa karibu na sehemu ya mgongo kwa nyuma na kichwa chake, na miguu inakuwa karibu na sehemu za mbavu. Ukitazama ile picha ukaiweka aya yakhruju min baini sulbi wataraib, kutokana na ile location yake inapokaa katika tumbo la mama, pia inaleta maana. Hal tukatae maana hii tukamate maana moja kwa sababu haijaelezwa na watazama? La, wallahi Mwenyezi Mungu anatufungulia maana juu ya maana juu ya maana katika jambo moja kalitaja, na hii ndio utukufu wa Qur'an na miujiza ya Qur'an, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema utitu jawami alkalim, nimepewa comprehensive meaning of hii haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kila neno linaweza kubeba maana hii, inaweza kubeba maana hii, inaweza kubeba maana hii, na zote zikawa sawa. Haina maana kwamba kilichosemwa katika maudhu ikawa ikaja katika maudhu mingine na hali maneno yale yanaleta huku na huku. Unaposema wewe wal bahri masjur, na bahari yenye kuwaka moto, na leo wamepicha chungu zima zimejaa namna gani moto unatoka, lava inaruka inakwenda mpaka mita ngapi, 200, 300, 400 juu, halafu inateremka yote, ina cool down, inafanya inakuwa nini, mawe ya volcano. Na wala maji haya yanopindukia 1000 degrees centigrade hayachemshi maji yakawa mvuke, wala maji haiwezi kukulu moto ikawa unabakia unaishi pamoja kwa muda, inakaa mpaka unapokula kabisa tena baadaye. Sasa haya hatuwezi kuyakataa ikiwa ukweli upo na aya inakubali kwamba albahri masjur, bahari zenye kuwaka moto ziko tele zinaonyesha hizi. Kwa hivyo hatuwezi kukataa, na kama tulivyosema kule wa ardhi, wamesema kwamba al-ardha ja'alna, tumeitandaza ardhi, au sio? Wa inna lamahidun, sisi wenye wal ardha farashnaha, tumeitandaza. Haina maana kwamba hii ndio lazima iwe duara, tumeitandaza naam, kwa watu waweze kuishi. Upeo wa macho yako utapokwenda kilomita baada ya kilomita, kilomita elfu na ardhi mtaona imetandazwa, watu wanaishi, wanajenga majumba. Haina maana kwamba lazima iwe ardhi imekuwa surface tu, imekaa hapa haijawa kawa duara, la, kwa sababu duara wa ardhi unapata kutokana na aya nyingine. Katika nini, yukawiru laila ala nahar, yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara fi nail. Hakuna njia yote kuelezea isipokuwa ardhi iwe duara. Kwa hivyo watu wako wanaopinga kwamba ardhi haijawa kama ni spherical kama mpira, kwa nini? Kutokana na nini? Kwa sababu imesema ardhi farashna, tumefarish wa mahadna, tumetengeneza, tumetandaza, kwa hivyo haiwezi kuwa duara. Taib, nenda kutoka kulia mwanzo wa ardhi mpaka mwisho wa ardhi, sina mwanzo na mwisho wake, utaingia wapi? Katika space utatumbukia au utatumbukia? Kuna bahari, bahari imekamatana na ardhi na bahari nyingine na ardhi nyingine zimekamatana, kwa sababu ardhi yote ilikuwa kwa pamoja na bahari, kana tarqan ratqan, kitu kimoja. Fafataknahuma, tukavisambaza makontinent yakatoka kila moja sehemu yake, na baina ya continents ikatoka maji ambayo tunaona haya. Na taban ikiwa established theory haijawa established fact, ni theory bado katika nini, kwanza ni rai, haijafikia kwamba nini fact ambayo iliyopatikana uthibitisho kamili, hatuwezi kuchukua kama ni hoja kwa kuelezea aya, kwa sababu siku nyingine tupogunduliwa liko sahihi zaidi tukasema ona aya ilisema hivi, sasa hivi aya ni wrong. La, ufahamu wa aya haijawa sahihi mpaka itapokuwa fact scientifically imethibitika ukweli wa jambo. Hapo pale ukitazama aya utakuta zamani imeelezea kama hivyo ilivyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio alladhi khalaq, ala ya'lam man khalaq, asijue yeye ndio aliumba, lazima bila shaka anajua. Kwa hivyo hapa unapoona aya hii wal bahri almasjur, na kwa bahari zilizojazwa maji, pia maana sahihi, lakini pia bahari almasjur haikatai kwamba maana na bahari zenye kuwaka moto na ziko tunaona basi. Kwa hivyo inshallah katika darasa hii tuelezea, tutatoka pamoja na images, picha katika video clips inshallah. Wale wanaotazama katika video YouTube kwa jina la Abdul Wahab Mbamba. Na ile kupanuka kwa ulimwengu imeshatiwa jana. Halafu hapo al-bahri masjur Inna adhaba rabbika lawaqi, hakika na kwa yakini adhabu ya Mola wako lawaqi, sayaqa, itatokezea, itakuwa hasil, itakuwa hadith, yahduth, itahuduth, itatokea tena. Basi ma lahu min dafi, ma lahu min dafi, hakuna moyo yote anaweza kuizuia akaistopisha. Yani itatokezea bila kuzuiliwa, bila kustopishwa na yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishapitisha amri jambo lake hakuna yote anaweza kuzuia. Hapa tizama, hata katika kiapo imekuja walbahri almasjur inna adhaba rabbika lawaqi, na hapa kwa bahari yenye kuwaka moto, adhabu ya Mola wako uliojaa moto itakuwa tu. Subhanallah, hata unaipata ile maana kwamba zinakwenda pamoja. Inna adhaba rabbika lawaqi, halafu hakuna yote anaweza kuizuia. Ma lahu min dafi. Inna adhaba rabbika lawaqi yawma tamuru as-samaa'u mawra. Hata ukiconnect aya hii ukaiwacha ma lahu min dafi, kwa sababu zote zinaleta maana pamoja. Yawma tamuru as-samaa'u mawra, inna adhaba rabbika lawaqi, itatokezea tu wala hakuna kuizuia, lakini itatokezea nini? Yauma tamuru as-samaa'u mawra. Ina maana aya hii ya kueleza yauma, siku ambayo tamuru samau maura, ndio siku hiyo adhabu itapotokezea lawaqi. Na nini sasa maana yauma tamuru as-samau maura? Kule tumesema walbahri almasjur, Mwenyezi Mungu anaapa kwa bahari yenye kuwaka. Imenijia fikra kwamba hii neno sigara, hii sijara, Waarabu wanasema sijara, kitu chenye kuwashwa moto, masjur. Kwa hivyo sigara pia katika moto. Naam. Na pia kuna aya yenye kutaja habari ya masjur bimaana kuwaka moto katika Ghafir aya 72, fil hamim, wanatumbuzwa katika adhabu, katika maji ya moto. Thumma fi nnari yusjarun, ikisha katika moto wataunguzwa hao makafiri wanaostahili kuunguzwa. Thumma fi nari yusjarun, fi nari jahannama yuhraqun, wataunguzwa. Kwa hivyo hii maana ambayo iliyochukua uzito zaidi katika nini, yusjarun bi maana kwa moto. Yauma tamuru sama maura, siku ambayo mbingu tamuru mauran. Hapa tafsiri amesema nini? Siku ambayo mbingu zitakapotikisika, tamuru na mauran kutilia nguvu zaidi ule mtikisiko hasa mkubwa. Yauma tamuru samau mauran, mtikisiko mkubwa kabisa. Na hii dalili inna adhaba rabbika lawaqi, siku ya yauma tamuru samau maura, siku ambayo nini itapotikiswa. Hapa kasema katika tafsiri maura bimaana almaur alikhtilat, kuchanganyika, walmauji kama mawimbi, wataraddud kwenda na kupiga huku na huku, wadhihabu walmaji. Tafsiri mbalimbali wamezileta katika Kiarabu na kusoma, wadaurat na mzunguko, walinqilab mpinduko, hivi kila aina ya haraka ya kuonesha kwamba yani mbingu hazitobakia vile vile. Tamuru samaa maura, samaa yote ukichukua katika maana ndio siku kwa siku kwa siku ukenda ndio kama idha samaa inshaqqat, tapasua idha samaa inshaqqat, idha samaa, idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu nkadarat, nyota zitatawanyika tawanyika, wa idha samaa infatarat, mbingu zitapasuliwa pasuliwa, wa idha alkawakib intatharat, na sayari zitatawanyika tawanyika, zivurugike vurugike. Sasa ukitazama sura tatu hizi, idha shamsu kuwirat, idha samaa infatarat na idha samaa inshaqqat, sura hizi tatu, aya za mwanzo za sura hizi na mbali nyinginezo nyingine, au kama walivyosema wengi kwamba watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, unaona kama imetulia, lakini inakwenda mwendo unavyokwenda kama mawingu. Na hapa katika mzunguko wake na kugonga gonga na kutikisika kwake na kulipuka kwake, yote za samao tamuru hapa aya hii maana yauma tamuru samao mauran, hii binisbati samaa, mbingu zote. Na ardhi je? Ardhi imetajwa nini? Watasiru jibalu saira, zilizopoendeshwa ndio hapo utaziona ni hiya tamuru mara sahab, Waliosema wengi kama Ibn Uthaymeen na wengine kwamba hii ni aya siku ya Kiyama. Wengine wakasema la, hii duniani hivi sasa, kwamba majabali pamoja na ardhi yake inazunguka, bali imetajwa hapa jibali kwa sababu yenye kuthibitisha ardhi yote ni majabali na milima. Kwa hivyo milima ikiwa haijathibitisha ardhi, kwa kama ardhi ile uthibitisho ikatulia ardhi, watu wakaweza kuishi ndani yake, hakutopatikana ila kwa ajili ya jabali. Kwa hivyo mpigo wa jabali utapigwa siku kwa siku, itapigwa jabali la dakatan wahida, halafu itavunjwa vunjwa. Mwenyezi Mungu yansifuha nasfa, atavunja vunja kila kitu. Ardhi yote itakuwa imekaa nini? Imekaa tambarare, hakuna la tara fiha iwajan wala amta, hakuna mwinuko wala mdidimiko. Ardhi yote itavunjika vunjika, majabali yavunjwe vunjwe, iwe kal'ihni almanfush, kama nini, usufi uliotawanyika tawanyika, kama vumbi. Kama ilivyokuja katika Alwaqia nini nasema thumma wabussat aljibalu bassa fakanat habaan munbatha, itavunjwa vunjwa, vurugu vurugu, itakuwa kama vumbi tu lililotawanyika tawanyika. Kwa hivyo hii wasuyiratu jibalu fakanat saraba, itaendeshwa vurugu vurugu, itakuwa kama ndio hayo maana kwamba inakuwa kama al-ihni manfush. Hapo tena siku hizo aya mbili hizi zenye kutaja kuhusu mbingu yote, yauma tamuru samaa maura, mvunjiko na mtafatutul kawakib na nyota na galaxy zote, kila kitu zenye kuwaka moto, zenye kupasuka, zenye kuripuka, zenye kuungana, zenye nini, khalas. Yauma tubaddalu ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, siku ya kubadilishwa ardhi itakuwa si ardhi tena, ardhi mbele ya Mwenyezi Mungu ardhi nyingine kabisa. Wasamawat, na mbingu zote zitabadilishwa, zitaanguka, kwa sababu siku hizo zitakunjwa, zitapukutika. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, itazikunja kunja kama ilivyokunja makaratasi yanaandikwa barua haya. Kwa hivyo hakutobakia kitu. Kwa hivyo aya mbili hizi dalili ya mlipuko wote ambayo yenye kuelezwa Mwenyezi Mungu akasema inna adhaba rabbika lawaqi, ambayo ma lahu min dafi. Siku gani itatokezea ya waqi? Sayahduth, siku ambayo yauma tamuru samau maura wa tasiru aljibalu saira. Kwa hivyo vitu hivi viwili baina samaa na ukataja jibali biqasdi al-ardh, khalas ulimwengu wote unatoweka. Aina zalzalata saati shay'un adhim. Fikiri tupokuwa watasiru jibal saira, na zikaendeshwa zikatikiswa mtikiso wake, kutabakia nini hapo? Kila kitu kitavunjika vunjika, nidhamu yote ya ardhi itabadilika badilika, itatokezea mitetemeko na mipasuko ya ardhi na milipuko na mavolkano na mwachano wa milima na majabali, kila kitu kitawachana. Kwa hivyo hapa tena hakuna kubakia, hakuna maisha tena katika ardhi, hakuna kubakia tena katika ardhi hii, hapafai pa kuishi, ni baina pepo na moto tu huko. Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna. Wasiyat aljibalu fakan saraba fawailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo hao wenye kukadhibisha. Inshallah tutaeleza kesho, leo darasa fupi tu. Fawailun yawmaidhin lilmukadhibin. Wa bihadha naktafi kwa leo, tatosha. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.